Mwaka 74 Simba wameingia nusu fainali kombe la CAF wakipo wachezaji kina Aden Rage mwaka 74.
Msukuma nimeambiwa kwamba mwaka 74 mnyama alicheza mashindano ya Afrika.
Kama hayo Yanga Afrika
Umemsikia huyu mwamba anaongea hapo? Aje nisimame. Haiwezi kuwa haya mambo yakaenda kirahisi namna hii. Bwana, acha nikutese mzee wangu. Mwaka 1974 mnyama Simba anacheza mashindano ya Afrika.
74 nusu fainali kaingia.
Nataka uzungumze na wadau ambao wamekuwa tena wenzenu wanawadhihaki kabisa. Hata aliyekuwa msemaji wenu Haji Sunday Manara, yeye ndo amekuwa kinara wa kusema kwamba hamjawahi kuwa na rekodi ya mashindano ya kimataifa. Nataka utumie kipaza hichi cha Lokoma kutoa details ama takwimu ama historia ya namna ambavyo nyinyi Simba mliwahi kuwa na hiyo historia kubwa ambayo ni ya kujivunia kwa taifa. Karibu niambie mwaka gani tuanzie pale?
Nakwambia kwanza naanza hii ya Haji Sunday Manara alivyosema, sisi wakati tunaingia kwenye kombe ile la shirikisho kama ambayo yuko Yanga, yeye alichukua mic akazungumza hilo kombe la Luza. Mnajitoa ufahamu. Kombe la Luza mlifanya wajanja. Hata Yanga angeshinda hapa singefika kombe la Luza. Sasa hivi sisi tushaingia, tushapita kule, tuko huko wenyewe na kombe ndio kombe la ubora ukubwa. Sasa angalia uwezo wa Simba kuingia nusu robo finali klabu bingwa na nusu finali ya nani shirikisho. Nani anachukua mpunga mkubwa?
Aha, masuala ya hela hayo sasa. Simba anachukua hela nyingi.
Sio kupata hela.
Sio mataji.
Soma sisi tuna kitu kimoja.
Nyie mtaki kombe au? Ndio.
Nimekuambia mwaka 74 Simba ameingia nusu finali kombe la CAF.
Wachezaji wakiwa kina nani hapo umenitajia?
Mwaka kila Ismail Aden Rage.
Aden Rage huyu ambaye amepata kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba huyu na TFF akashaiongoza hapa.
Mwaka 93 tumeingia finali kombe la CAF.
Hapo ndo kwenye mgogoro na watu hapo.
Ngoja kwanza, mwaka 93 finali kombe la CAF. Mwaka 2003 tumempiga Zamalek nje ndani. Mwaka 2013 tumempiga Al Ahly Taifa. Mwaka 2023 juzi tumempiga bingwa mtetezi wa Afrika na bingwa mtetezi Tanzania.
Sasa haya maneno kwamba nyinyi hamna rekodi na historia ya kucheza mashindano ya Afrika kwa daraja la juu, na kuna dhiaka, sijui niseme au ni utani, nyinyi mnajuana wenyewe na wenzenu wa Yanga kwamba kombe la 93 alipo kwenye rekodi wala historia ya mpira wa Afrika.
Sasa ndugu mtangazaji, iko hivi. Kabla Yanga hawajafika hapa walikuwa wanalitambua.
Kabla?
Kabla hawajafika hapa wenyewe juzi walikuwa wanalitambua.
Yani Yanga kabla hajafika nusu finali shirikisho walikuwa wanatambua 93 nyinyi mmecheza finali
Walikuwa tunakaa tunaweza tunaongea. Sasa wenyewe sasa hivi wanajiambia wao bingwa wa historia. Historia sasa hivi vilabu ligi ya kwetu imebadilishwa mara ngapi?
mara nyingi sana.
Mpaka mpira unashonwa kwa fundi unaenda kuchezwa hapa.
Mwaka 1965 ligi daraja la kwanza wakati huo, ambayo ndo hii tunaita leo ligi kuu ilianza. Baada ya hapo kumepita mabadiliko mengi sana ya kimfumo mpaka leo tuna ligi yenye timu takribani 16 na bado zilikuwa timu 20 na bado na bado na bado mabadiliko ni mengi sana. Wewe unafikiri ni kwa nini wanakataa historia yenu ya mpira?
Huu bingwa wa 28 unatoka wapi sasa kama ulibadilishwa mara nyingi? Na sisi kule kombe lilibadilishwa, kombe la Biola. Sio mashuhudi wa Biola, tuseme ile kombe la Kilimanjaro lilikuwa la Breweries. Ile kombe tulikuwa na sisi la Kilimanjaro mdhamini lilikuwa la Breweries. Sio la TFF.
Ndio.
Sasa lile kombe tulikuwa sisi kombe la CAF. Lakini sasa hivi baada ya kuingia wao pale, kufika wao pale, washalibadilisha jina. Lakini muda wote tulikuwa tunaongea sasa, nyinyi mlifika mbali bwana. Nyinyi mlifika mbali bwana. Lakini sasa baada ya kufika wao pale wakaomba sisi hatujafika. Na hao wanapozwa na viongozi, mashabiki, hata waandishi wa habari nao wanachangia kulitangaza hili.
Mimi si nimekuja hapa mwandishi wa habari na kuuliza unipe ukweli. Nataka unipe ukweli.
Mimi tunapokuambia mwaka 74
Simba kacheza klabu bingwa Afrika au CAF au shirikisho? Sababu shirikisho ya juzi tu mwaka 2004, 2007.
klabu bingwa Afrika nusu finali klabu bingwa Afrika.
Mlimpasua nani au mlikutana na mwamba gani? Sawa. Ni umeamka, ulikuwa umekaa muda mrefu sana. Najua hili unataka unipe taarifa nzuri sana. Namsogelea huyu, inawezekana Msukuma. Naweza kumpata eh? Naweza kumpata au hujamaliza? Haya, mimi na Majalo kabla sijamfuata yule bwana mkubwa.
Yaani historia kubwa nyingine ya mpaka leo Kibadeni kupiga goli 3 mwaka 77. Ama mtu na kikosi kiko hapa, kikosi.
Kwenye dabi ya Kariakoo hiyo. Si Yanga anakula 5 anakula 6 hiyo.
Anakula 6 bila, kocha katoka Songea.
Anakula 6 bila.
Sisi kocha katoka Songea.
Songea.
Moja Omari Maazi bin Jabiri, 2 Baraza, 3 anasimama Daud Salim Busri, 4 anasimama Lomwitu, 5 Mohamed Bakari Toru, 6 Suman Juma, 7 anapiga Martin Kiko, 8 Adam Sabu, 9 Sadi Ali, 10 Abdalla Kibadeni Mputa, 11 Basilunga Sungula.
Asante.
Kocha katoka Songea anaitwa Paul West. Nyota mchezo alikuwa Martin Kiko, tumewakimbiza mpaka kwenye klabu yao pale, wamekimbia wameenda Jangwani bonde la Muhimbili kule. Kanda mbili zimekatika, nani kakata?
Martin Kiko na jina kanda mbili katoa Juma Ponda Mali Mensa baada ya kuwafukuza kwenda Pani Afrika. Nyinyi wajinga kanda mbili, sisi Yanga Zone, sisi wajanja. Ndio Juma Ponda Mali Mensa hiyo. Na wewe
Hiyo ndio historia ya kanda mbili kumbe. Kwamba nyinyi mnavaa kanda mbili, sisi tunavaa ndula, si ndio?
Ponda Mali huyo.
Juma Penda Mali Mensa golikipa bora kabisa kwenye wakati wake.
Baada ya kwenda Pani Afrika.
Kwenye ule mpasuko wa Yanga ilipopasuka.
Yaani katika ubishani mtu mtangazaji kuna vitu fulani. Yaani ukija kisports hapa utapata maneno mazuri washabiki wa Yanga, lakini ukija kiuyanga Yanga hata ukija milioni 100 mimi nikiwa peke yangu nitawashinda. Lakini ukija kisports utataja vile vitu vizuri viko kwao ambavyo wao wenyewe hawavijui.
Lakini Haji Sunday Manara si mmekaa naye nyinyi kwa miaka takriban 8 sijui mingapi yuko, nyinyi mnafahamu vizuri sana. Iweje leo yeye awe kinara wa kupotosha ukweli huu ambao nyinyi mnaamini ukweli? Yaani kwa nini watu wanafifisha ama wanadogosha historia nyevu ya Simba kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika? Nataka kuniambie kuna kitu kwenye historia unakijua ambacho leo kinazungumza tofauti. Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Ayubu John Wambura, makamu mwenyekiti wa tawi la Karume Unstoppable. Unajua ukiangalia Manara yeye anacheza na mashabiki. Lakini naamini kwanza yule ni mwana Simba wa kulialia. Yule alienda kwa bahati.
Kaka simamisha mziki kwanza. Bwana, natamani nisome maoni yako hapa baada ya kuzungumza chokizungumza. Inajulikana wazi Haji Sunday Manara ni mtu wa hamasa, mtu wa hamasa na mtu wa idara ya klabu ya Yanga kwa sasa. Unasemaje ni Msimbazi Simba?
Manara tumekaa naye na ni mtoto wetu, tumemlea sisi na tulikuwa tunamuona hata uwanjani Simba ikifungwa alikuwa anazimia zimia kabisa. Manara huyu huyu. Kwa hiyo kule alienda kwa bahati mbaya tu kikazi kwamba alipata Masai kule, lakini yule ni Simba wa kulialia. Hiyo cha kwanza. Kwa hiyo yeye anacheza na mashabiki, lakini anajua historia ya Simba. Simba ndio club pekee Tanzania na East Africa iliyofanya vizuri. Ukimwondoa kidogo Gor Mahia alishawahi kuchukua kombe la shirikisho miaka 94. Lakini unapomuondoa Gor Mahia anafuatia Simba. Simba kashafika finali 93, hiyo 74 tumecheza nusu finali klabu bingwa Afrika nusu finali ambao Yanga hawajawahi kufikia tangia Yanga ianzishwe 1935. Hawajawahi kufikia rekodi hiyo hapo. Sasa tunashangaa, unajua mashabiki wa Kitanzania na huwa wanapenda yani hawafuatilii. Unajua inatakiwa ufanye investigation unapozungumza, uangalie, uwe wanasema kwamba kama una data usizungumze.
No research, no right to speak.
Hey, okay. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anazungumza tu kwa kuwa kasikia fulani kasema. Unajua kuna wasemaji wengine ambao tuseme ni wachanga, hata wao wenyewe wanashindwa kufuatilia. Na wewe msemaji, kuna baadhi wako kwenye vilabu vikubwa hivi, lakini ni uchanga wao tu, anaweza kabeza Simba, lakini Simba huwezi kaibeza kama ni mtu ambaye unafuatilia, kwa sababu unaweza kama mdogo lakini ufuatilie soka, kwa sababu bila kufuatilia kitu huwezi ukakijua. Na hata Yanga anajiita tu bingwa wa kihistoria, lakini anashindwa kuelewa kwamba katika ubingwa wake kuna changes tofauti tofauti, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa na ligi daraja la kwanza, tukaja tukabadilika 97 98 tunaingia ligi kuu Tanzania bara, na kulikuwa na mashindano aina tofauti tofauti. Sasa kama yeye anakwambia Simba hajawahi kufika sehemu yoyote, mbona yeye akatai rekodi yake bingwa wa kihistoria? Na maana bingwa wa kihistoria wameanza hiyo karibuni. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo itakiwa waipongeze Simba. Yaani wanajua iliyofanya Simba, lakini wanashindwa kuipongeza Simba. Simba kafanya makubwa sana. Angalia Simba leo hii inabezwa na wana Young Africans. Wanashindwa kuelewa kwamba Simba ndio maleta historia pekee Tanzania. Kwa mara ya kwanza tunapeleka vilabu vinne barani Afrika, mbili za klabu bingwa, mbili kombe la shirikisho. Kwa point alizovuna nyingi Simba Sports Club. Hamna klabu yoyote. Sababu tunaangalia Simba yenyewe ndio klabu ambayo imefanya vizuri kwa mara ya kwanza tunaongoza makundi mbele ya National Al Ahly. Hamna klabu yoyote Tanzania ambayo ishawahi kuongoza makundi. Ni Simba Sports Club. Na huyo Al Ahly kashawahi kupiga mara kadhaa, yeye mwenyewe anajiuliza kila anapokuja kwa Mkapa. Ambao Yanga mwenyewe huyo hajawahi kumpiga back to back. Kaja hapa kwa Mkapa kashawahi kutoa sare na mara moja kaenda kule kamtoa. Sasa ukiangalia vitu kama hivi hapa, kama ukifuatilia sisi Simba, yani wanaobeza Simba wanashindwa kuelewa. Kwanza hata waandishi wa habari, kuna waandishi wa habari wengine ambao si wanatafuta popularity, wanaona kama kwa kuwa sasa hivi yani wanaangalia mashabiki labda wanaelekea upande mwingine, lakini uhalisia inatakiwa ubaki kama uhalisia kwamba kwa Simba Sports Club isibezwe, waangalie yaliyofanya Simba. Simba wamefanya makubwa sana sana sana. Angalia leo hii ligi yetu imekuwa ya 5 barani Afrika. Hii haijaja kwa bahati mbaya, imekuja baada ya Simba kufanya vizuri Hata uwekezaji leo hii Yanga na wao wanajinasibu wanaenda kwenye uwekezaji bila Simba kuanza. Yaani ukiangalia historia ya Simba huwa mara nyingi yeye ndiye anaanza alafu Yanga anafuatia. Wanashindwa kuelewa. Au hapa walikofikia tuseme, unajua wakati mwingine unaweza ukawa na bahati. Yaani bahati walioipata kama watashindwa kuchukua kombe kwa msimu huu, sijui wataichukua lini. Kwa sababu angalia watu waliopangwa nao kuanzia Yanga anaanza huku kombe la shirikisho mpaka anafikia.